Mwaka wa 6 Hijria, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliandika barua kuzituma kwa watawala wa dunia mbalimbali, wafalme katika miji mbalimbali. Lengo la barua zile, yad'uuhum ila dini lhaq, ni kuwalingania na kuwaalika na kuwaita katika dini ya haq na kuwatangazia utumwa wake na ujumbe wake aliyotumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu wote katika dunia. Wama arsalnaka illa kaffatan linnas, hivi ndivyo alivyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatukutuma ewe Muhammadi ila tumekutuma kwa watu wote, bashiran wa nadhira, ukawabashirie na kuwapa habari njema na kuwaonya. Alikuwa na wajibu wa kumtumia kila mtu katika ulimwengu huu ujumbe, na alifanya hivyo mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Miongoni mwa wafalme walirudisha majibu mazuri, lakini wapo wafalme ambao hawakuregesha majibu mazuri, bali wapo pia waliowaua wajumbe waliotumwa na mtume kupeleka barua hizo. Lakini miongoni mwa wale waliozipokea barua hizo kwa dharau na kejeli, mmoja alikuwa Thumama ibn Uthal malikul Yamama, sayyidu qaumihi Bani Hanifa. Mmoja katika wafalme waliopokea barua ya mtume kwa dharau alikuwa bwana mmoja akiitwa Thumama ibn Uthal, mfalme wa Yamama. Yamama ni miji ambayo ilikuwa ina historia kubwa sana, na miongoni mwa vituko vilivyotokea katika miji hii ni kutokea bwana mmoja aliyedai naye ni mtume akiitwa Musailima al-Kadhab. Mfalme huyu wa Yamama kwa jina Thumama ibn Uthal, baada ya kuipokea barua hakuridhika na kibri na jeuri na dharau juu ya barua ya bwana mtume, bali aliahidi kwamba atakwenda kumuua mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaiweka wazi kwa watu wake na jamaa zake na wananchi wake kwamba jukumu lake baada ya kupokea barua hiyo ni kwenda kummaliza mtume, lakini hilo hakufanikiwa. Lakini zaidi ya kutofanikiwa hilo, mmoja katika alilofanikiwa bwana huyu ni kuwaua masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitu ambacho kilimpelekea bwana mtume kuhalalisha damu yake. Baada ya kusikia mtume kwamba kutila adadun min as-sahaba walladhi qatalahum huwa Thumama ibn Uthal sayyidu Bani Hanifa, ahdara an-nabiy damahu ay abaha. Mtume sallam akaihalalisha damu yake kwa kitendo kibaya alichokifanya cha kuwaua masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa yuko katika list ya wale ambao mtume amehalalisha damu zao. Siku miongoni mwa siku alijisahau Thumama ibn Uthal, akafunga safari kwenda zake Makka kwa ajili ya kufanya umra. Iwe akilini mwako kwamba hii nyumba ya Al-Kaaba walikuwa wakiitukuza wote, kafiruhum wa muslimuhum, hata makafiri wakiitukuza wakisema nyumba ya Mola wetu. Kwa hiyo hija zilikuwa zikifanyika japokuwa za kiwathania, za kitaghut, za kimisingi wanayoijua wao, wakihiji na umra zikifanyika.
Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaitukuza hii nyumba naye alikuwemo Thumama ibn Uthal, na hapa unaona kwamba amedhamiria kwenda kutekeleza umra huko Makka, lakini hajafika Makka, katika viunga vya Madina, mji wa Mtume, akaangukia kuwa mateka katika kikundi miongoni mwa vikundi vya jeshi la Waislamu vilivyokuwa vikiangalia usalama katika mji wa Madina. Anasema sariyatun min sayara almuslimina kanat tajusu khilal ad-diyari, kinaangalia mipaka ya Madina, shari gani itadondoka kuwadondokea Waislamu. Kundi hili likashtukizia kumpata mtu mnono kabisa mwenye thamani kubwa katika ukamatwaji huo, bila wao wenyewe kujua ni nani waliyemkamata. Wakamchukua Thumama ibn Uthal wakampeleka mpaka Masjidu Nabawi, warabatuhu bisariyatin min sawari almasjid, kisha wakamfunga kwa kiguzo miongoni mwa nguzo za msikiti, wakisubiri alqaidu al-a'la Muhammad atoke awape ishara wamfanye nini huyu mtu.
Allahu Akbar,